Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na kipindi chetu cha Amradhul Qulub, maradhi ya moyo. Leo tungependa kuchambua au kuzungumzia kwa ufupi kabisa ugonjwa wa kwanza ambao kwamba ni qaswatul qalb. Qaswatul qalb manake ni ugumu wa moyo, manake moyo unakuwa ni mgumu wa binadam, moyo unakuwa manake umesusua. Manake binadam akizaliwa anazaliwa katika fitra. Binadam akizaliwa moyo wake unakuwa ni msafi kabisa, alqalbu salim. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala, illa man atallaha biqalbin salim. Moyo unakuwa ni msafi kabisa, moyo unakuwa manake hauna doa, hauna madhambi mpaka atakapofikia katika umri wa kubaleghe, ambao kwamba za wakati huo ni wakati wa masulia, anaanza kuandikiwa dhambi. Kwa hivyo binadamu akiingia katika maasi, manake ule moyo wake unakuwa ni mgumu kabisa. Kwa hivyo tukiingia moja kwa moja katika taarifu ya qaswatul qalb, tunasema kuwa ni ghiyabu al-khushu' wa ta'athur bi dhikrillah, ni kupotea kule kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuathirika na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika zile a'rad tulisema kwa tutajaribu tuzungumze zile a'rad, tulisema kama vile tunavyojua katika magonjwa ya kimwili kuna dalili zile wanaziita symptoms. Pia tungejaribu sisi kuzungumza zile dalili za qaswatul qalb, maanake vipi utajua kuwa binadamu huyu moyo wake umekuwa ni mgumu. Jambo la kwanza ni sima'ul Qur'an duna khushu', ni kusikiliza Qur'ani na wala haimtetemeshi ile Qur'an wala hapati khushu' ya aina yoyote. Jambo lingine pia ni qillatul buka min khashyatillah, uchache kabisa manake wa kulia kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mtu katika maisha yake yote hajawahi kutoa chozi kwa ajili ya kuogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala wa khaufi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia ukitaka kujua kuwa mtu huyu ameathirika na maradhi ya moyo, manake moyo umekuwa ni mgumu, ni dhaf at-ta'athur bil mawa'idh wal maut, udhaifu manake wa kuathirika kwa mawaidha na maut. Hata akazungumziwa kisa gani cha kusikitisha, manake haathiriki kabisa, kwa sababu ule moyo umechafuka kwa sababu ya zile dhambi ambazo kwamba anazifanya. Na kama tunavyojua sisi katika manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa, al-imanu yazidu wa yanqus, yazidu bit-ta'a wa yanqus bil ma'siyah. Imani inazidi na kupungua. Yazidu bit-ta'a, inazidi kwa kufanya taa. Ukiwa unasoma Qur'ani kwa wingi, unafanya qiyamul layl, unatoa sadaqa, basi imani inazidi. Wa yanqus bil ma'siyah, na pia inapungua kwa kufanya maasi. Kwa hivyo mtu atakapokuwa anafanya maasi, anaendelea kufanya maasi, kwa hivyo vile imani inapungua mpaka inapotea. Maanake ule moyo unafinikwa manake na uchafu. Ule moyo manake ulikuwa ni alqalbu salim, lakini sasa moyo manake umechafuka. Ndio utakuta miongoni pia mwa zile alama, utakuta mtu ni Muislamu na atakapokumbushwa jambo lolote kuhusu dini yake, utamwona anaweza kuzungumza fidhuli, akazungumza mambo ambayo ni ya kufuru kabisa. Mfano anaweza kukumbushwa tu Sheikh, kuna muhimu twende kuswali pamoja, ukaanza kusema la, swali wewe uende peponi, ama ukiingia peponi usiniite na kadhalika. Yote hii ni kwa sababu ni imani imepotea. Idha dhaa al-iman fala aman, imani ikishapotea kawaida huwa tena hakuna maanake usalama. Kwa hivyo na miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni muhimu al-ilaj, mtu ukiona kuwa moyo wako umeathirika na hizo alama tulizozitaja, ujue kuwa wewe unatakikana ufanye haraka, ujifanyie ilaji, matibabu. Matibabu yenyewe jambo la kwanza ni tilawatul Quran bitadabbur, ni kusoma Qurani kwa wingi kwa kuzingatia. Na pia al-ikthar min adh-dhikri, ni kufanya wingi wa kufanya dhikri, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, astaghfirullah atubu ilayh, kuleta tasbih subhanallah walhamdulillah, wala kuleta tasbih subhanallah, kumhimid Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Na pia ziyaratul qubur wa tadhakkur al-akhirah, ni kuzuru makaburi na kukumbuka pia Kuna akhira kuwa utasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake kuzuru makaburi utaona watu wako kule waliozikwa, walikuwa kama wewe, wana mipango kama wewe, wana maisha kama, lakini wametangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ilainishe nyoyo zetu, atujalie manake alqalbu salim, moyo uliosalimika. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
ضع قلبك في كل مكان، وتخيل أثر الإحسان، أن تأتي بعطاء يديك كي تصنع فرحة إنسان، أن تنقذ أملا من ياس، أن تمشي في عون الناس. ما أجمل.